E bwana, ndugu mtazamaji wa channel yetu The Nice One Channel, mimi ni mtangazaji wako wa kila siku. E bwana, wananiita Bwana Abduli au Bugastoni. Leo nakukaribisha tena katika kipindi chako cha uvumbuzi na ufafanuzi wa lugha ya mataifa mbalimbali. Sisi tupo hapo kukujuza na kukuelimisha kuhusu lugha ya mataifa mbalimbali. Leo nikiwa nimetembelewa na mbobezi wangu wa lugha ya Kiingereza, huyo akiwa amesoma pale katika chuo kikuu nchini Uingereza, Bwana David Misifa. E bwana David, karibu sana katika channel yetu. You are welcome.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Jambo.
Ah, jambo sana.
Habari.
Okay.
Bwana David yupo hapa kwa ajili ya kutufafanulia na kutuelekeza. Kwa hiyo mimi nitamwachia uwanjani wake sasa kukuelekeza wewe na mimi nitakuwa nakutafasiria. Bwana David, let's go my brother.
Okay. I can do that maybe cause I am not fair.
Akiwa anamaanisha kwamba Kiingereza kipo katika hatua kuu tatu, ila leo tutazungumzia hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Moja kwa moja tutakwenda kuanza katika hatua ya kwanza ama hatua mama.
Measuring protection conductors and insulator.
Akiwa na maana katika hatua ya kwanza, ili kuweza kukijua Kiingereza, cha kwanza usipende kwa sana kukariri Kiingereza, jifunze na uelewe. Tunaanza kujifunza vipi Kiingereza?
Windeki and tamaomo kikwantu talolo yakapinda komana yo koda makusai everybody yo.
Du.
Hey, nini tena?